Praise God. This time I'll read from the book of Proverbs chapter 7 verse 1 and 2. The Bible says, "My son, keep my words and treasure up my commandments with you." Ya kwamba Mungu anakuita mimi na wewe my son. Mungu mwenyewe anakuita my son. Na anasema ya kwamba tuweke, let us keep his commandment. Ya kwamba tuweze kulinda sheria yake bila kufanya kinyume na hizo sheria, ya kwamba tufuate sheria zake. Na anasema, "My son, keep my words and treasure up my commandments." Keep my words, tuyashike maneno yake, maneno ya Mungu, maneno ya Mungu, vile Mungu anahitaji tukue, vile Mungu anahitaji tufanye, anatuambia ya kwamba tukaweze kuweka maneno yake. Na anasema that and treasure up my commandments with you. So it means that Mungu anataka tufuate sheria zake. Mungu alimpa Musa the Ten Commandments. So Mungu anatukumbusha, anatuambia ya kwamba tuweke maneno yake. Kuyaweka ni kuyasikiza na kutenda vile ambavyo anahitaji. Then we keep his commandments, the Ten Commandments. Biblia inasema usiue, so you should not kill, usizini, usifanye usherati, eh? So when you keep God's word, na ya kwamba ufuate sheria zake, then Mungu ya kwamba atakubariki, atakuinua, atakuita mtoto wake, hatakosana na wewe, atazidi kufanya nini? Kukuita mtoto wake. Mbili nasema, keep my commandments and live. Keep my teachings as the apple of your eye. Ya kwamba when you keep God's commandment you will live, utaishi. Utaishi mpendwa, ya kwamba watu hawataki kumsikia Mungu, na ndiposa unapata watu wengi wanaondoka mapema, vijana wengi wanakufa mapema kwa usherati, kwa uzinzi, kwa ujambazi, anaenda anaiba because the Bible says usiibe, then mtu anaenda anaiba, what will happen? Hataki kusikia watumishi wa Mungu wakinena sheria za Mungu kwake. So what will happen? Huyu mtu atapigwa risasi akufe. Watu tunaambiwa tuache usherati, lakini tumekataa, tunafanya usherati, baadaye magonjwa tutapatana nayo. So the Bible says that if you keep God's commandment you will live. Na Mungu mwenyewe anasisitiza, anasema my son, ya kwamba iweke, keep my words, my word at the back of your brain, ya kwamba uweke maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni gani? Mungu anasema anatupenda, anatuwazia mema. So when you keep God's words, ile ambayo alimwambia Yeremia ya kwamba yeye mwenyewe ndio anajua mawazo ambayo anatuwazia, then you keep his commandment, you listen and follow his commandments. Wapendwa, tutaishi maisha marefu because yeye mwenyewe anasema when we keep his commandments we shall live. So if you want to live a long life on this earth, please keep God's commandments. Keep God's commandments. Listen, ya kwamba usitende kinyume na sheria za Bwana. Tenda kulingana na sheria za Bwana.